Waasi wa M23 wametangaza usitishwaji wa mapigano kuanzia leo huko mashariki mwa Kongo, sababu zikiwa zile za kibinadamu. Katika taarifa ya kundi hilo linalojumuisha waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda, lilitaja sababu za kibinadamu za kusitishwa mapigano baada ya kuteka maeneo ya mashariki mwa nchi hiyo. Tangazo hilo la waasi wa M23 limekuja muda mfupi baada ya shirika la afya duniani WHO kusema kuwa angalau watu 900 wameuawa kutokana na mapigano ya wiki iliyopita kati ya waasi wa M23 na jeshi la Kongo. Umoja wa Mataifa umesema takriban watu 900 wameuawa na wengine takriban 2800 wamejeruhiwa katika mapigano ya hivi majuzi yaliyotokea katika mji wa Goma, ambao ni mji mkuu wa mashariki mwa Kongo, baada ya kutekwa na waasi. Taarifa kutoka WHO inaripotiwa kuwa miili ya watu bado imetapakaa katika mitaa ya mji wa Goma. Ripoti ya WHO pia inaeleza kuwa kulingana na mamlaka ya mji huo watu 2900 wamejeruhiwa kutokana na mapigano hayo. Tangazo hilo la usitishwaji wa mapigano pia linakuja kuelekea mkutano wa kilele pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na Jumuiya ya SADC wiki hii, ambapo Rais William Ruto wa Kenya amethibitisha kwamba Rais Paul Kagame wa Rwanda na wenzake wa Kongo Felix Tshisekedi watahudhuria mkutano huo. Mamlaka nchini Kongo zimesema kuwa ziko tayari kwa mazungumzo ya kuleta amani, ila mazungumzo hayo ni sharti yafanyike kwa mkitadha wa makubaliano yaliyopita. Mji wa Goma wenye idadi ya watu milioni 2 uko katikati ya eneo lenye utajiri wa madini na unasalia kuwa chini ya udhibiti wa waasi wa M23. Wameripotiwa pia kuweza kusonga mbele kuchukua udhibiti wa maeneo mengine ya mashariki mwa Kongo. Taarifa kutoka chanzo cha DW zinasema kuwa waasi hao wanadaiwa sasa kuelekea katika mji wa Bukavu, ingawa siku chache zilizopita walithibitisha kwamba hawana nia ya kuuteka mji huo, ila walisema kuwa awali walikuwa na nia ya kuweza kuuteka mji huo na kuweza kuingia hadi mji wa Kinshasa kuweza kuondoa uongozi wa rais wa Felix Tshisekedi madarakani. Waasi wa M23 wamekuwa wakifanya mashambulizi yao mashariki mwa Kongo kwa miaka sasa, na kwa sasa wanadhibiti maeneo makubwa ya Kivu Kaskazini.